Nashukuru sana leo nimepata nafasi ya kutembelea wadau katika sekta yetu nzima ya mawasiliano ambao ni watoa huduma za simu za mkononi na data. Lengo la ziara yangu ilikuwa ni kuwasikiliza kama wana changamoto ambazo serikali inaweza kushirikiana nao katika kuzitatua, na kwa kweli nimepata nafasi nzuri sana ya kuwasikiliza. Tumeongea mambo ya kimsingi kabisa. Kama mnavyojua kwamba sekta ya mawasiliano ni moja kati ya sekta zinazokuwa kwa kasi sana na zinazochangia uchumi wa nchi yetu, na wadau wakubwa sana ni haya makampuni ya simu ambayo ni lazima kama serikali tuwatembelee, tuwasikilize, tuongee nao, tushauriane wapi tufanye kipi kama serikali. Lakini napenda tu kuhakikishia hawa watoa huduma za simu za mawasiliano kwamba serikali iko pamoja nao. Tunatambua kabisa umuhimu wao katika sekta nzima ya mawasiliano, na bahati nzuri huwa tunawasikiliza mara nyingi sana, na hii ni moja tu kati ya hatua ambazo tumeendelea kuzifanya za kuwatembelea sasa na kuangalia shughuli wanazozifanya. Tumetembelea wanapohudumia wateja, lakini tumetembelea hata sehemu ambazo wanafanya transaction ya hizi pesa kama ni HaloPesa, wanaofanya transaction za kibenki na kadhalika. Tumejiridhisha kama serikali kwamba wanafanya kazi nzuri na wao wametupa changamoto zao ambazo kwa kweli tutakwenda kuzifanyia kazi. Bahati nzuri niko na naibu katibu mkuu, tutaenda kuzifanyia kazi ili changamoto zote zinazo wakumba ziweze kufanyiwa kazi. Lakini nimewaambia na narudia tena kuambia kwamba sasa imefikia wakati Watanzania wanatakiwa wasajiliwe kwa kutumia alama za vidole. Tunayo matatizo sana katika haya maendeleo ya teknolojia ya watu kufanya vitu vya kijinga kijinga kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kutumia hata simu za mkononi. Kuepuka hilo, nimewaelekeza na bahati nzuri wamekwisha anza kusajili Watanzania kwa kutumia alama za vidole. Uwekezaji ni mkubwa, lakini ni kwa usalama wao na usalama wa wananchi wote wa Tanzania. Nichukue nafasi hii vile vile kuupongeza mfuko wa mawasiliano kwa wote, wamekuwa sambamba sana na hao watu wa huduma kwa kuwapatia hata ruzuku. Mara nyingi wametoa ruzuku kubwa tu kuwawezesha haya makampuni ya simu kupeleka mawasiliano vijijini. Na HALOTEL wamekuwa mstari wa mbele sana. Ninaendelea kuwasihi hao watu wa huduma wapeleke mawasiliano vijijini. Kule ndio kuna watu wengi na kule ndiko kuna changamoto nyingi ambazo mawasiliano huwa yanasaidia kuhakikisha kwamba zinaepukika. Cha msingi, kila eneo katika nchi yetu ya Tanzania tunahitaji inapofika mwishoni mwa mwaka huu, kabla ya mwezi wa 6 mwakani, basi wawe wanapata mawasiliano.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.